Adebayo.
Victorien Adebayo, na ni vizuri kuweka hili sawa ili kila mwana Simba akakaa akilelewa hili, tusiendelee tena kujipa matumaini. Ukweli ni kwamba dili ya Adebayo imeshindikana. Of course tulikuwa tuna interest naye, lakini kwenye vita ya usajili, kwenye soko la usajili, klabu nyingine zikaonyesha interest zaidi, zikaongeza mzigo zaidi. Kwa hiyo sisi kama Simba tukaamua kujiondoa kwenye hizo mbio, kwa sababu kwenye usajili wowote kila klabu inakuwa na ukomo wake wa budget. Usije uka exceed hela ya kusajili wachezaji wawili watatu ukaitumia kwa mtu mmoja, unakuwa umeidhoofisha klabu. Kwa hiyo Adebayo si sehemu ya Simba kwenye mipango yake.
Baada ya kupigwa bao kwenye hilo hapo, Simba imetupa jicho lake kwingine, labda barani Afrika, kuona kwamba inapata mchezaji wa kariba ile ambayo inaonekana ni hitaji la kikosi.
Unajua wachezaji aina ya Adebayo wako wengi sana Afrika hii. Shida ni kwamba watu wamemuona Adebayo na wamemuona Adebayo kwa sababu amekuja,
Na Adebayo mwenyewe alionyesha nia.
Amekuja, amecheza hapa, amecheza na Marekani. Adebayo huyu angecheza hiyo timu aliyokuwa nayo yule, isingekuwa kundi moja na Simba.
Ndio.
Watu wasingemuona wala wasingemjua. Si umeelewa eh?
Sahihi.
Watu wamemuona Adebayo kwa sababu timu aliyokuwepo imecheza na Simba na watu walikuwa wanafuatilia nini kinaendelea kwenye lile kundi letu, kundi D. Kwa hiyo wamemuona Adebayo, lakini kwenye hii hatua ya kombe la shirikisho kuna wachezaji wengi aina ya Adebayo na zaidi ya Adebayo.
Lakini mwenyekiti wa bodi alituhakikishia katika moja ya mazungumzo yake, nadhani wakati mko ni Niger.
Niger.
Yes, aliwahakikishia sana, akasema Simba pesa sio tatizo.
Yes, ni kweli tulimuona Adebayo na tukavutiwa na yeye na tukazungumza naye pale pale Niger baada ya mechi na kila kitu kikawa kiko sawa sawa. Lakini kwenye biashara mpira kitu kinaweza kikabadilika muda wowote. Unaweza kumalizana na mchezaji akiwa nchini kwao, akifika airport anaelekea klabu nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo baada sisi kuonesha interest naye, tukazungumza naye na yeye akaonesha interest ya kuja kwetu. Baadaye akaingilia mtu mwingine akaweka fedha nyingi, mchezaji akabadilisha akili, akabadilisha maamuzi. Kwa hiyo huwezi kuilaumu klabu na wala huwezi kumlaumu mchezaji. Hii ni biashara na kila mtu anaangalia wapi.
Na mazungumzo yenu na Aziz Ki yamefikia wapi kama Simba?
Aziz Ki, no comment.
Okay.
Ahmed,
Umelipata hilo eh?
No comment kuhusiana na Aziz Ki. Tutazijua mbivu na mbichi bila shaka. Ahmed, si ndio?
Kabisa.
Sports Arena.